Siku yako ya kuzaliwa, ama unataka kutupigia simu tu, una uhuru wa kufanya hivyo. Naambiwa na shabiki ambaye ningependa kutangamana nami. Halo,
Hello.
nani mwenzangu?
Eric Wanjala hapa, shabiki wa Arsenal.
Eric, watupigia kutoka wapi bana?
Yeah. Pipeline, tea pipeline.
Pipeline, mambo yakoje?
Mambo si mbaya huku ni vumbi, vumbi, vumbi na makelele ya mapikipiki tu.
Ehe.
Vumbi, makelele ya mapikipiki koma mingi.
Basi hilo vumbi itabidi ujifunge neti ama uvae kinyago hivi yani. Lakini uko sawa?
Mimi niko sawa salama kabisa, lakini mimi
Natumai runinga yako iko sawa, umeipanguza panguza angalau vumbi. Niko sawa ama siko sawa?
sisi tuko huko sawa kabisa hapo.
Ama una vumbi vumbi?
Au na sina fumbi fumbi, fumbi ndio iko lakini mwenyewe sina fumbi.
Ehe, niambie sasa, changia leo nimekuuliza, je, Arsenal watafuzu katika mabano ya timu nne bora ama wewe hisia zako ni zipi? Ama kuna kunisalimia tu?
Hii Arsenal maana hata mimi nilikuwa wasiwasi sana. Hiyo draw jana kwanza ilitoa matumaini kabisa sasa.
Kwa nini bwana?
Hiyo draw jana imetoa matumaini kabisa ya top 4 hiyo itakuwa ngumu. Sasa hii ni ngumu sana. Unajua hata ukiangalia kama tuko na game moja in hand, Man U pia wana game in hand.
Ehe.
So na una sasa tuna point 51, Man U na point 53. So tukilose game kama tu draw tu Man U akishinda sisi mambo yetu imeisha. But hata kusema Arsenal kumaliza top 4 hata kama mimi ni mwana Arsenal hapo naye ni kujipa tu nguvu lakini ni ngumu.
Eric, kama nimekupata vizuri umesema tukimaliza, tukifanya hivi, kwa hivyo ni mwana Arsenal sio?
Mimi mwana Arsenal lakini imekuwa ngumu.
Yeah.
Hii season imekuwa ngumu. Kama wangejaribu wangeshinda hata Man City jana wangemaliza hiyo top 4 lakini saa hii ni ngumu.
Je, shida ni nini haswa? Ni Arsene Wenger ama ni kikosi ama ni nini haswa?
Shida ni unajua kwa boma, unajua boma za zingine boma watu watoto wakifika mahali wanapenda baba peke yake, wengine wanapenda mama peke yake. Inakuwa ni shida. Baba hata kama hajapendwa na kikuja na nyama, watakula hiyo nyama tu, lakini wakimaliza wanasema baba mbaya.
Asante.
Sawa kikosi. Si mimi sioni, mimi hapo hata sielewi. Si Wenger kidogo kidogo Wenger akishinda game mbili hivi wanasema Wenger to stay. Akipigwa game moja wanasema it's time for out. Alafu naona inakuwa ngumu.
Nilikuwa London msimu jana hivi na Arsene Wenger must go ndio mabango yalikuwa mbebwa kule. Kwa hivyo hali ngumu sana huko.
Lakini sioni kama hata hiyo ndio issue, lakini maplayer unajua kama mtu ameamua kujitolea anajitolea, lakini sasa sijui kama ni mambo gani sikuenda ndio timu imeisha hivyo ama nini.
Asante.
Sielewi, lakini kwa Arsenal sasa imekuwa complicated. Kumaliza number 4 hapo ni bahati.
Asante. Asante sana.
Karibu.
Naam, halo. Halo.
Halo, mambo.
Dan.
Sema.
Vipi Dan?
Niko salama.
Habari za Rongai?
Ah, Rongai kutulivu tu, hamna tatizo huku.
Kumetulia jua, mambo vipi huko?
Ah, jua ni kali kama kawaida, tunajua.
Wajua nilikuwa naishi huko kitambo bwana. Kwa hivyo najua jua huko ni noma.
Ah, unapajua sana, kiangazi kinatisha.
Naam, changia basi, Arsenal watamaliza katika mabano ya timu nne bora ama mambo vipi? Ama kitumbua kichengia mchanga?
Kwa akijengea mchanga bado. Kwa sababu ukiangalia kuna mchuano mmoja ambao hawajaucheza na ukiangalia ni katika zile hatua za mwisho mwisho kumaliza msimu, na kwangu Wenger anajua kuweka mikakati yake vizuri, wataingia katika nafasi ya nne, labda ndio minimum tunatarajia. Naam.
Kwa hivyo bado nyinyi wewe ni jamaa wa Arsenal eh?
Ah, mimi shabiki wa West Ham United bara.
Wa United.
Naam, West Ham United.
Lakini bro mlishindwa bana kutoa alama tatu dhidi ya West Bromwich Albion kwenu nyumbani bana.
Ah, hawa Manchester, mimi West Ham United bwana Nyundo.
Oh, West Ham, West Ham United.
Naam.
Basi mimi kunradhi, West Ham mambo yakoje kidogo? Slaven Bilic, bodi imesema kwamba inamuunga mkono kando na kwamba imekuwa ikisuasua bana.
Bana. Hilo ni tatizo kwa sababu ukiangalia meneja mwenyewe ameamini kwamba kikosi hakiko vizuri, lakini ukiangalia uongozi unampenda, so sijui tatizo lipo hapo hivyo. Na ukiangalia ile nafasi ambayo tuko nayo, timu nyingi sana zimekuja na kutupita, kwa sababu ukiangalia michuano iliyopita minne hatujashinda hata mechi moja. Limekuwa tatizo kweli, lakini labda kuna nafasi ya kujirudi na kurekebisha kila kitu.
Nikuuliza swali ambalo nimeuliza mwana Arsenal awali, je, Slaven Bilic asalie ama afunganye?
Kwangu mimi ningependelea timu hiyo kwa sababu ukiangalia kama meneja amepatiwa miezi kama minne, ya miezi kama minane tuseme tangu msimu uanze, ni kwamba na matokeo hayajaimarika, ni kwamba hana sababu ya kusalia pale.
Na labda tumlete mtu kama Rafa Benitez yule ambaye ako na uzoefu mkubwa hivi, ama mtu yeyote tu, meneja yote yule. Naam.
Asante sana Dan huyo kutoka eneo la Rongai. Naam, tuendelee mbele hapo maanake sija angazia ligi ya Uingereza, lakini unaona mashabiki tayari wameanza kuchangamkia changamkia hivyo. Basi sema nasi katika mitandao ya kijamii at Hassan Juma, at Abula Ahmed, alama reli Zilizala Viwanjani. Je, Arsenal itamaliza katika mabano ya timu nne bora ama kitumbua kishaingia mchanga? Tuendelee mbele ambapo